Najua watu wengi sana mnatamani kusikia kile ambacho kimezungumzwa kati ya rais wa Urusi pamoja na waziri wa mambo ya nje wa kule Iran Bwana Abbas Araghchi, ambaye kimsingi alitoka Pakistan akaenda Oman na leo yupo pale nchini Urusi katika mji mkuu wa Urusi kwa maana ya Moscow, na pale amekutana na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Wamezungumza mambo mengi sana, lakini kabla niwaambie walichozungumza huko Ulaya, watu wanaparuana vibaya mno. Kansela wa Ujerumani Bwana Friedrich Merz amehoji mkakati wa Marekani kuhusu kujitoa kwenye vita na Iran kwa sababu Iran imetoa mapendekezo mapya kuhusu kuufungua mlango bahari wa Hormuz kama swala la mpango wake wa nyuklia litawekwa pembeni kwa sasa na Marekani. Lakini pia Iran inataka pia Marekani iondoe mzingiro dhidi ya nchi hiyo katika sehemu ya mapendekezo yake. Hayo ni kwa mujibu wa maafisa wawili ambao wamezungumza kwa masharti ya kutotajwa majina. Na mapendekezo hayo yamewasilishwa kwa Marekani na Pakistan ambayo ni mpatanishi mkuu wa mazungumzo kati ya pande hizo mbili, na huenda yasiungwe mkono na rais wa Marekani Donald Trump ambaye ameendelea kushikilia msimamo wake kwamba kuutokomeza mpango wa nyuklia wa Iran ni sehemu ya makubaliano yanayojumuisha kufunguliwa tena kwa mlango bahari wa Hormuz na kufikia makubaliano kamili ya kudumu kuhusu kusitisha mapigano. Sasa Friedrich Merz yeye mwenyewe kansela wa Ujerumani anasema Marekani inadhalilika mbele ya Iran kwa kukosa mkakati ulio wazi kwenye vita na Iran, na ametahadharisha kwamba mzozo unaoongezeka bila Washington kuwa na njia ya wazi ya kujitoa. Amesema hivi na nukuu, Wamarekani wanaonekana wazi kuwa hawana mkakati wowote, na tatizo la migogoro kama hii ni kwamba hutakiwi tu kuingia kwenye vita, lakini pia unapaswa kuwa na mpango kamili wa kutoka. Wairani wanaendesha majadiliano kwa ustadi mkubwa, na badala yake Wamarekani wanasafiri hadi Islamabad na kisha wanaondoka mikono mitupu bila matokeo yeyote yale. Mgogoro huu unatakiwa umalizike haraka iwezekanavyo. Yaani hapa mimi nafikiri sasa wengi nimekuwa nikiongea watu wanasema oh, Guido ni mnazi, sijui ni mnazi. No, mimi sio mnazi, bali huwa ninazungumza ni fact check. Ukisikia kauli ambayo anaizungumza Friedrich Merz ndio kauli ambayo mimi nimekuwa nikizungumza kwamba Wamarekani wakati wanaingia kwenda kupambana na hiyo Iran walikuwa hawajasoma vizuri ile skripti ya Iran kwamba Iran unatakiwa kupambana nao kwa mfumo gani. Yaani Iran unatakiwa uanzie wapi kumla mpaka unammaliza. Wao wakajikuta sehemu ya kumalizia kumla Iran, wao ndo wakawa wameanzia kama sehemu ya kuanzia kumla Iran. Sasa Wajerumani na wenyewe mnawasikia leo wanazungumza kwamba Marekani walifanya papara, hawakuisoma vizuri Iran kabla waingie katika mapambano hayo. Sasa ripoti nyingine ambayo nafikiri wengi sana mlikuwa mnasema Mr. Guido uko wapi? Tunataka tusikie nini ambacho kimeendelea. Nafahamu waziri wa mambo ya nje wa Iran Bwana Abbas Araghchi amekuwepo kule nchini Urusi na amekutana na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin katika mazungumzo ambapo pamoja na mambo mengine Rais Putin amesema kuwa wananchi wa Iran wanapigana kwa ujasiri na kishujaa kulinda mamlaka yao ya kujitawala, na ameitoa alipokutana na waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi mapema katika mji wa St. Petersburg ambapo ndipo alipo Bwana Vladimir Putin. Katika mazungumzo hayo, Rais Putin amewasifu wananchi wa Iran kwa ujasiri na ushujaa walionao katika kulinda uhuru wa taifa lao, huku akielezea matumaini yake kwamba yataweza kuvuka kipindi hiki kigumu na hatimaye amani itarejea katika taifa la Irani. Aidha, amesisitiza kuwa Urusi itachukua hatua zote muhimu kuhakikisha inalinda maslahi ya Iran pamoja na nchi nyingine za kikanda na kusaidia kurejesha utulivu kwa haraka iwezekanavyo. Haya, wale watu wengi walikuwa wanasema oh, sijui Mrusi sijui nini na nini. Okay, leo ametoa tamko. Putin amesema kwamba alipokea ujumbe wa maandishi kutoka kwa kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Said Mojtaba Khamenei wiki iliyopita, na vile vile ametoa tena salamu za rambirambi kufuatia kuuawa kwa aliyekuwa kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Saidi Ali Khamenei.
Makamanda wa kijeshi wa ngazi za juu, maafisa wa Iran pamoja na raia waliouawa katika mashambulizi ya Marekani dhidi na Israel dhidi ya Iran. Rais huyu wa Urusi pia amesisitiza dhamira ya taifa la Urusi kuimarisha zaidi uhusiano wa pande mbili na Iran katika nyanja zote kwa mujibu wa makubaliano ya ushirikiano wa kimkakati na wa muda mrefu kati ya Teheran pamoja na Moscow. Naye waziri wa mambo ya nje wa Iran Bwana Araghchi, ambaye alikuwa katika hatua ya mwisho ya ziara yake ya kikanda mjini St. Petersburg, ameipongeza Urusi kwa kuendelea kuisapoti Iran hasa wakati wa vita alivyovitaja kuwa ni vita vya kichokozi, sawa, ambavyo vinafanywa na Marekani pamoja na utawala wa Israel. Kwa hiyo leo Abbas Araghchi amejibu lile swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza, wanasema oh, unajua rais wa Urusi sijui Urusi sijui ni vigeugeu sijui ni nini. Haya, mmemsikia wenyewe waziri wa mambo ya nje wa Iran anasema hivi, Mrusi amekuwa akishiriki kwa kiwango kikubwa sana kuisaidia Iran katikati ya mapambano haya ambayo yanaendelea. Lakini pia Araghchi amesema hivi, uhusiano kati ya Urusi na Iran ni uhusiano wa kimkakati na unaendelea kuimarika zaidi, na anasema kwamba ujasiri wao wananchi wa Iran wamefanikiwa kupambana na kile alichokisema ni uchokozi wa Marekani na wataendelea kuvumilia changamoto za aina yeyote ile as long as kuna watu ambao pia wapo nyuma wanaishika mkono Iran. Lakini pia amesema kwamba dunia imeshuhudia nguvu ya Iran katika kukabiliana na Marekani katika vita vya karibuni na kwamba Jamhuri ya Kiislamu ni dola thabiti ambayo ina nguvu. Lakini pia amesisitiza kuwa Iran ina marafiki na washirika wakubwa kama Urusi, huku akimshukuru Putin kwa msaada wake kwa Teheran. Bado anaendelea kuwajibu wale ambao mlikuwa mnazungumza mambo mengi kuhusu ushiriki wa Urusi katika vita hivyo. Araghchi amekosoa ukimya wa baadhi ya mataifa mbele ya ukiukwaji wa vitisho vya Marekani, akionya kwamba mtazamo huo wa viwango viwili unaweza kuathiri jumuiya nzima ya kimataifa. Akizungumzia juu ya zile jitihada zinazofanywa na Pakistan kama mpatanishi, amesema madai yasiyo na mantiki ya Marekani kubadilika badilika kwa misimamo, lugha ya vitisho na ukiukwaji wa mara kwa mara wa ahadi zake vimekwamisha maendeleo ya diplomasia. Na ameeleza kwamba jamhuri hii ya Kiislamu ya Iran itafanya maamuzi, narudia tena, itafanya maamuzi kuhusu mchakato wa kidiplomasia kwa kuzingatia uzoefu wao wa nyuma, hususan mashambulizi ya kijeshi yaliyofanyika wakati mazungumzo yakiendelea, mashambulizi dhidi ya vituo vyake vya nyuklia vya amani, pamoja na kuongezwa kwa vikwazo vya kiuchumi na vitendo vya uharamia wa baharini dhidi ya meli zake za kibiashara. Kwenye mkutano huo ambao umedumu kwa takribani saa 1.5, pande zote mbili zimejadili mahusiano ya pande hizi, hali ya kikanda na vita kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Araghchi amesema kwamba wamebadilishana mawazo mengi mazuri kuhusu namna ya kuimarisha ushirikiano kati ya mataifa haya. Amenukuu pia kauli ya Putin akisema kwamba si Urusi pekee bali dunia nzima sasa inawapongeza wananchi wa Iran kwa upinzani wao dhidi ya Marekani na kwa kile alichokiita ushindi katika vita visivyokuwa vya haki. Mtakumbuka waziri wa mambo ya nje wa Urusi, mwanadiplomasia namba 1 Sergei Lavrov, ambaye ni miongoni mwa waliohudhuria mkutano huo, ameuelezea kuwa ni moja kati ya mkutano wenye manufaa makubwa, ambapo balozi wa Iran nchini Urusi Kazem Jalali amesema nchi hizo mbili zina mtazamo unaofanana kuhusu masuala ya kikanda na kimataifa. Kwa hiyo hili ndilo jambo ambalo mabibi na mabwana ni lazima mlielewe. Kwa wale ambao mlikuwa mna doubt na Urusi, basi Araghchi leo amewaambia, sio mimi ambaye nimewaambia, sio Putin ambaye amewaambia, bali ni Araghchi. Lakini pia tumeona mjumbe hapo hapo tukiwa pale pale kwenye mkutano wa Araghchi pamoja na Putin, mjumbe wa Urusi anasema Marekani wanalazimika kurekebisha ama kubadili msimamo wao kuhusu masuala ya nyuklia Ili kufungua njia na kufikiwa kwa makubaliano na taifa la Iran. Mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika mashirika ya kimataifa mjini Vienna anafahamika kama Mikhail Ulyanov ameeleza kupitia katika ukurasa wake wa X aliyouchapisha tarehe 27, amesema kwamba Marekani haikutarajia wa Iran kuwa wajadilia ni watu wagumu kwa kiasi hiki. Amesema kwamba Marekani inapaswa kuthamini na kutathmini upya baadhi ya vipengele vya msimamo wao hasa katika masuala ya nyuklia ili kuyaoanisha na masharti ya nani Proliferation Treaty. Kwa mujibu wa Ulyanov, mabadiliko haya katika sera ya Washington yatafungua mlango wa kufikiwa kwa makubaliano ya amani na Teherani. Hiki ndicho ambacho kimezungumzwa na huyo mjumbe. Niweke nukta hapa hapo hapo tukibaki Mashariki ya Kati. E bana, kamanda mkuu wa kikosi cha Quds cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC Ismail Qaani anasema kuwa wapiganaji wote wa muhimili wa upinzani wanaosimama bega kwa bega na Hezbollah wana nguvu zaidi kuliko wakati mwingine wowote ule. Huu ni ujumbe ambao ameutoa tarehe 27 mwezi wa 4. Khan amekanusha vikali kile anachokiita propaganda za Israel zinazolenga kupunguza nguvu ya Hezbollah. Anasema kuwa mapambano ya kishujaa ya Hezbollah nchini Lebanon yameonyesha wazi kuwa simulizi zinazotolewa na utawala wa Kizayuni zikidai kumalizika kwa upinzani na kuangamizwa kwa Hezbollah siyo chochote bali ni uongo mtupu. Ameongeza kuwa uwanja mzima wa upinzani katika eneo hilo unasimama pamoja na Hezbollah kwa nguvu na mshikamano mkubwa zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Kauli hizi zinakuja wakati Israel ikiendelea kukiuka makubaliano ya usitishaji mapigano ya siku 10 yaliyotangazwa mapema mwezi huu, hatua ambayo imekuwa ikijibiwa kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi kutoka kwa Hezbollah. Wakati huo huo, Tel Aviv kwa maana ya Israel imekuwa ikijaribu kuishinikiza Lebanon kuchukua hatua za kuivua silaha Hezbollah sambamba na kueneza propaganda wakidai kupungua kwa uwezo wa kijeshi na uthabiti wa harakati hiyo, madai ambayo yamekataliwa vikali na kundi hilo. Khan amebainisha kuwa kampeni dhidi ya Hezbollah inahusisha matumizi makubwa ya fedha pamoja na kupelekwa kwa rasilimali nyingi za kibinadamu pamoja na kijeshi, lakini pia amedai kuwa juhudi zinazokuwa zikitegemea pia fedha za walipa kodi wa Marekani katika kuunga mkono mashambulizi ya Israel dhidi ya Lebanon. Hata hivyo, kwa mujibu wa kamanda huyo, utawala wa Israel kwa sasa upo katika hali ya udhaifu na wamechanganyikiwa zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali mbele ya ustahimilivu na uwezo wa vijana kutoka Lebanon. Amesisitiza kuwa katika miaka ya karibuni Israel imeshindwa kumaliza vita vyote ilivyovianzisha, akisema ndiye mshindwa mkubwa na upande uliodhalilika katika migogoro hiyo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea. Kwa wale ambao mnazungumza na mimi kwenye comment section pale chini, sehemu yetu ya jukwaa ipo wazi kabisa, mnaweza mkazungumza juu ya hiki ambacho kimezungumzwa na Friedrich Merz, kilichozungumzwa na Vladimir Putin, kilichozungumzwa na kamanda IRGC pamoja na kilichozungumzwa na hawa ndugu zetu kutoka kule Lebanon.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.